Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. And I hope weekend yako itakuwa iko freshi kabisa na upo sehemu zako za bata. Muda huu watu wako club, wako wapi, wanakula bata weekend kaa yote I say da kana mpaka na watamania I say yani. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, lakini nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na watoto wake wote ambao unawafahamu katika dunia leo. Unakuwa namzungumzia Princess Tiffah, Prince Nillan pamoja na Dylan. Bwana bwana, furaha imerudi katika maisha ya Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Ni baada ya kuwamisi watoto wake kwa muda mrefu, na amekuwa mpaka anafikia wakati anawaimba katika nyimbo, inafikia wakati anakuwa anazungumza. Yani kuna siku mpaka alionekana kama vile kutaka kutoa machozi kwa ajili ya watoto wake, kulingana ambavyo alikuwa amewamisi, anahitaji kuwaona, anatamani kuwa nao karibu, kupiga nao story, kuongea nao, kufurahi, kula nao chakula cha pamoja, lakini umbali umekuwa tatizo. Umbali na umbali pia, mama wale watoto wawili ambao wanaishi Afrika ya Kusini amekuwa akimwekea uzio namna gani ambavyo anaweza kukutana na watoto wake wakafurahi wakacheka pamoja. Kama ambavyo unafahamu, Diamond kwa sasa hivi ana watoto watatu, na Mwenyezi Mungu akimjalia miezi ya hapo mbele kidogo atabahatika kupata mwingine mtoto wa kiume. Kwa hiyo atakuwa na watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja. Hapo wa kike mmoja ambaye ni Princess Tiffah, wa kiume ni Nillan, Dylan pamoja na yule ambaye atazaliwa na Tanasha. Mpaka sasa hivi hatujafahamu ataitwa nani. Kama unakumbuka, toka mwaka jana Diamond amekuwa akilia, akiumia na anasema kwamba anahitaji kuwaona watoto wake, lakini kama vile Zari amekuwa akichengesha chengesha mambo. Sasa siku ya leo Diamond ameweza kuposti picha katika Instagram page yake, inaonyesha alikuwa akiongea na watoto wake katika video call, ambayo pale unamuona Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wamekaa pamoja. Nillan kama anacheka fulani hivi, unajua ile furaha, hujamuona mtu siku nyingi, alafu unakuja kumuona hata ile kwenye video call mnacheka pamoja. Lakini Princess Tiffah yani kama yuko shocked sana, anashangaa kwamba wow, daddy tena tunaongea naye sijui nini na nini. Lakini kule ambapo Diamond, kwa sababu unafahamu video call inaonyesha kwamba we unaongea hivi na yule ambaye uko unaongea naye, alafu picha ya pale Diamond ambapo inamuonyesha yeye akiwa na Dylan, umeona eh? Kwa alienda kwa Hamisa akamchukua mtoto akakaa naye, alafu akamwambia tulia dogo, tuzungumze na wakubwa zako, tupange maisha, tuangalie namna gani tunaweza tukaivusha WCB na kampuni zote za Wasafi zifike mbali. Na ndicho ambacho amekiandika kwamba walikuwa wamekaa wanapanga namna gani ambavyo wataweza kuzivusha kampuni za WCB, Wasafi kwa ujumla ziweze kufika mbali katika level nyingine. Da, Diamond hatari. Ni watu wengi sana ambao wamefurahishwa na kitendo hicho, na kuna baadhi ya watu katika mitandao wamempigia makofi wakasema yes, ifikie wakati hizi tofauti zenu, sijui na Hamisa hamuelewani, sijui na Zari hamuelewani, mziweke pembeni, hao ni watoto. Yani yule Prince Tiffah, Princess Tiffah sijui na Prince Nillan pamoja na Dylan wenyewe hawajui hata wazazi wao walikosania nini, unajua eh? Kuna muda mwingine unakuta kama wazazi mnajikuta mnaumiza watoto kulingana na tofauti zenu. Yani kama mama anamwambia babako labda ishakufa. Wengi sana tunawaona wanakuja wanasema kwamba mimi nimekuwa, mamangu aliniambia babangu ameshafariki, lakini kumbe baba yuko sehemu fulani, ni vile tu alikuwa atekelezi majukumu yake, hawezi kuhudumia watoto wake. Unakuta sasa mama anamwambia vile, au labda mama aliondokaga akakimbia akamwachia baba mtoto, baba naye anamwambia bwana we nijue mimi ndo babako, mimi ndo mamako, mimi ndo kila kitu kwako, mama yako ashaolewa huko, mama yako ashakufa. Sasa mara nyingi unakuta hata ile kauli ya kufa inakuwa inaumiza baadhi ya watu. Sasa kwa Diamond watoto walikuwa kabisa wanafahamu kwamba labda baba yetu ni fulani kwa uelewa wao bado, kwa sababu bado ni wadogo, lakini ule ukaribu kwa baba pamoja na watoto ulikuwa kama umekata hivi kwa upande wa Zari. Kwa upande wa Hamisa ni kama wamekuwa sawa, kwa sababu Diamond alikiri akasema Hamisa ni mwanamke fulani hivi muelewa, na Hamisa ameshaelewa kwamba yeye na Diamond Platnumz kwa sasa hakuna mahusiano, kwa hiyo wapo kwa ajili ya kulea watoto tu. Ila kwa Zari ni kama bado hajaelewa kwamba Diamond ameshakuwa na mahusiano yake mengine, sasa na mimi niwe na mahusiano yangu mengine au niwe na maisha mengine. Ila linapokuja swala la Tiffah anahitaji kuongea na baba yake, naomba nimpe Tiffah simu aongee na baba yake. Linapokuja swala la Nillan anahitaji kupiga story na baba yake au bibi yake, basi ikawe hivyo. Kwa hiyo hichi kitendo ni kama vile Diamond kiwa kinamuumiza kiasi kikubwa, kwa sababu amekiri mara kadhaa, anasema kwamba Dylan yuko sawa, na hata uko kwa stories zilizopita nyuma, kama umefuatilia vizuri katika YouTube channel yetu, tumekuwa tukikuletea namna ambavyo alikuwa akicomment katika page ya Dylan, saa nyingine anamposti katika Insta story yake, anamuita Sheikh Ubwabwa, wanataniana zile picha za Dylan ambazo anakuwaga amevaa kanzu. Kwa hiyo kwa Dylan imekuwa ni kawaida sana, lakini kwa hawa watoto ambao wanaishi Afrika Kusini, mama yao ndivyo ambavyo Ambavyo alikuwa ameweza kuweka daraja lile kwamba we baba, we fanya mambo yako, wewe ulijiamua, uliamua ku move on, basi mimi niache nikae na maisha yangu. Diamond imemuumiza sana. Nakumbuka kuna ile interview aliifanya mwezi wa 5 kipindi anazindua kile kipindi cha Broke 9 cha Wasafi FM. Alizungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza ni namna ambavyo roho yake imekuwa ikimuuma sana, si yeye tu, familia nzima kwa ujumla. Kwa upande wake wamekuwa wakiumizwa sana na vitendo ambavyo Zari anavifanya kwa watoto. Zari anahitaji watoto wawe karibu na familia ya Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu mmoja ambaye anawapenda sana wajukuu zake, na mara nyingi sana alikuwa akiwapigia simu kama hivyo video call, anacheka nao, anawapelekea zawadi, anawanunulia nguo. Lakini baada ya Zari kuweza kama kumwekea Diamond ule uzio asiwe anaona watoto, hata Mama Diamond aliweza kustop baadhi ya vitu kuvifanya. Tukaanza kuona hata zile picha za kusema kwamba amewanunulia zawadi za nguo na viatu zikapungua, kuwaposti pia. Hata ni muda mrefu sana Mama Diamond hajaposti wale watoto katika Instagram page yake. Nao naona sasa kuna heri na neema ambayo imepatikana katika familia hii. Soon tutaona mama ataanza kuwaposti pia, kama baba amerudi kuwaposti na kucheka nao pamoja, basi kuna heri itapatikana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wametia neno, wanasema kwamba Zari amewaachia watoto kufanya hivyo kwa sababu ameshaona kazaliwa mwingine tena, hapa sina changu. Ni yani nifanye tu watoto waweze kurejea kwa baba yao na matumizi yaendelee kutokea, kwa sababu tunakoelekea Tanasha atanipiga fimbo. We Zari we. Sasa Diamond ambacho amekiposti katika Instagram page yake, alikuwa yuko akizungumza na watoto wake kama ambavyo nimekuambia kwa video call. Kwa hiyo akaweza ku screenshot zile picha alizokuwa akijipiga pale, akaposti katika Instagram page yake na akaandika hivi, akaandika kwamba Dylan, Prince Nillan, Princess Tiffah and I tunapanga how we gonna take this WCB Wasafi and all Wasafi companies to the next level this year. I can see someone is real happy and someone feel like cry cause of missing me. Akimaanisha kwamba mimi, Dylan, Prince Nillan, Princess Tiffah tukipanga mikakati tunakuzaje kampuni za Wasafi huu mwaka. Afu akasema kwamba anaona mwingine akiwa na furaha sana, yani mpaka imepitiliza, lakini mwingine ni kama vile anajisikia kulia, ni kwa sababu tu alikuwa amemisi. Hicho ndicho ambacho alikiandika. Tukasema bwana, kitu kizuri, si unajua baba kucheka na watoto pamoja. Kiukweli baadhi ya watu wengi sana ambao wameweza kusifia na kusema katika hili Diamond, leo umewafurahisha watu wengi. Sijui tu kwa nini watu wamejikuta wanafurahi kiasi hicho, lakini kupitia Insta story yake aliposti pia nyingine ambayo alikuwa kama akiongea na Tiffah, lakini ukimwangalia tu Tiffah amenuna fulani hivi, mpaka baadhi ya watu katika comment wamesema kwamba Tiffah ameshajazwa maneno sijui na Zari, sijui tu kwa nini, lakini unajua unapokuwa umemiss mtu mpaka saa nyingine unakuwa unamshangaa. Alafu akaandika kwamba dad and daughter talking. Ila kuna nyingine akaposti pia katika Insta story yake, afu akaandika eti he's showing off his hair style, kwamba Nillan alikuwa akimuonyesha zile nani style yake ya nywele ambayo amesuka. Nillan amesuka bwana, kwa hiyo alikuwa akimfunulia baba yake kofia, ni namna ambavyo amesuka, anamuonyesha ile style yake ya nywele. Sasa da, kiukweli imekuwa happy kwa familia ya Diamond kwa siku ya leo, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamecomment katika ile posti ni Mama Dangote, Uncle Rally ambaye ni mume wa Dangote, pamoja na Queen Darleen na watu wengine ambao wapo karibu na familia ya Diamond Platnumz, ili kuweza kumsifia na kumpongeza kwa kitu ambacho amekifanya leo. Kila mtu amekuwa na komenti zake, lakini komenti nyingi sana zimeenda kwa Zari. Kama ambavyo nakumbuka, Zari aliweza kumblock Diamond katika peji za watoto wake, yani akawa Diamond hawezi kuona kwa watoto wake kitu chochote. Na nakumbuka hata Diamond amewahi kukiri ni kweli Zari amefanya hivyo, na akasema kwamba amekuwa akihitaji hata muda mwingine azungumze tu japo na watoto, anamwambia mpe basi, nipe hata namba ya kaka yao basi niwe nawapigia simu naongea nao, hata watoto wanafurahi. Lakini Zari ni kama anaweka ukuta, mara anaingilia huku, mara anatokea huku, kitendo ambacho kwa Diamond kilikuwa kikimuumiza kiasi kikubwa. Ikafikia wakati akasema basi waagize hata waje na beki tatu Tanzania ni waone watoto, ila ni kama vile tena Zari akawa anatolea nje, anaingilia huku, anatokea huku. Lakini sasa inavyoonekana sasa hivi Zari amekubali yaishe na kuamua maisha mengine yaendelee, kwamba wewe umeshaamua kuwa na Tanasha na sasa hivi Tanasha ni mjamzito, basi watoto ni wako bwana, wewe utaongea nao, utacheka nao, itakuwaje hivyo na hivyo. Ingawa baadhi ya watu ndo kama ambavyo nimekuambia wameendelea kukomelea kwamba Zari ameona huku anakoelekea anaenda kupotea, ni bora awache tu watoto sasa hivi mapema waendelee kuzungumza na baba yao, kwa sababu Tanasha analeta dume, watoto wataenda kusahaulika. Ila jamani, unajua Diamond anampenda sana Tiffah, ni mtoto wa kike wa pekee, afu ndo mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo da, upendo kwa Tiffah sijui kama huyo mtoto Tanasha atakuja kufuta, ingawa watoto ni watoto, wote wanahitaji kupendwa. Ila sasa we Diamond uliendaje kwa Hamisa kumchukua mtoto? Na tunaelekea katika birthday party ya Dylan, ambapo Dylan na Tiffah ni kama walizaliwa mwezi mmoja. Kwa hiyo Dylan naona atakuja kuangushiwa bonge la party hatari. Nakumbuka mwaka jana alifanyiwa party katika katika ofisi za Wasafi pale, alifanyiwa party kubwa tu, baba yake alimfanyia. Kwa hiyo wacha tuone mwaka huu kitakachotokea, lakini taarifa ndo hiyo, na ameamua kuwakutanisha watoto wake kwa pamoja kupitia video call, yeye akiwa na Dylan Dar es Salaam, lakini Tiffah pamoja na Nillan wakiwa kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nimekuletea. Kwa upande wako unaweza kuwa na comment yoyote ile kulingana na hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Karibu kwa comment, ku like na kushare. Jisikie uko nyumbani. Nikutakie weekend njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.